Ni siku ya kwanza ya ufunguzi wa shule katika shule ya msingi ya Thika Road jijini Nairobi.
I know before that tulikuwa na 8 classes,
Kwa wanafunzi wa gredi ya 9, madarasa yalitarajiwa kuwa tayari, lakini ujenzi hapa bado hujaanza. Wakati wa kutembelea shule na kukagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewahakikishia wanafunzi wa shule hii kuwa darasa lao litakuwa tayari chini ya mwezi mmoja.
phase 1 and phase 2. Most of those ones, within the next 14 days, they will be done. This ones is a different phase. This ones, as you heard from the contractor, they have told us that they need a minimum of 25 days, which we shall give them the 25 days to be able to run these classrooms.
Hii ni moja tu ya shule nyingi zinazokabiliwa na ucheleweshaji au madarasa yasiyokamilika ya gredi ya 9. Kwa sasa wanafunzi katika shule hizo watalazimika kusongamana.
Be consolidating on classrooms. There will be congestion for a short while, which is going to support us. In some situations, even where the congestions may not allow, we can have a multi-shift within the time, where when there is a class that is having outdoor activities, then within that time, another group can be optimizing on the classroom, so that within this short time of the next 30 days, we make sure that we don't disrupt learning.
Wakati huo huo, katika shule ya msingi ya Murema iliyoko kilomita chache kutoka hapo, hali ni tofauti kabisa. Madarasa matano ya gredi ya 9 yamekamilika na yanafanya kazi. Hapa wanafunzi wameanza siku yao ya kwanza kwa urahisi, wakianza mwaka wao wa mwisho katika shule ya msingi chini ya mtaala wa CBC.
By the end of this exercise, we shall have utilized almost 16 billion shillings to put up these classrooms. And we would want to make sure that we do it in a way that we don't cause any disruption in learning.
Nchini kote madarasa ya gredi ya 9 yamepangiwa kuwa ndani ya shule za msingi kama sehemu ya mfumo wa CBC. Kufikia sasa madarasa 13,500 yamekamilika kati ya madarasa 16,000.
So far, CDF has done for us 3,000 classrooms, which are ready and available for use. There are still another 2,000 at various levels of development.
Ujenzi wa madarasa haya ni juhudi ya pamoja kati ya Wizara ya Elimu na Hazina ya Maendeleo ya Maeneo Bunge CDF. Licha ya kuwa baadhi ya shule zimekamilisha madarasa ya gredi ya 9, kuna zile ambazo zimelazimika kusubiri zaidi ili kukamilisha miundo msingi. Eunice Omolo, Runinga ya K24.